Safari yangu ya siasa iliwadia pasipo kutarajia. Sikutambua wapi ninakwenda, nini ninakitaka na kipi nikitimize. Wanakijiji walipenda kuniita fundi mkuu, lakini wazazi wangu walinibariki kwa jina la Kasongo.
Sasa hizi fundi.
Salama. Karibu.
Ah, asante kwema.
Safi tu.
Fundi, mbona hujaamini?
Unajua ukikaa hapa kazi kidogo zinakuwa nyingi nyingi, kwa hiyo zinakupa mawazo.
Vipi kuhusu mzigo wangu?
Sawa kabisa, umefanya kitu kizuri. Ndio nilikuwa najitahidi kuimalizia.
Hebu nionyeshe, yani unakamilisha kamilisha uko wapi?
Hii hapa.
Hii ndo redio yangu hii? Kwamba unataka kuniambia kwamba redio yangu ndo hii?
Hii ndio redio yako, na kama unavyoona gamba lake lingine hili na hili hapa.
Ah, redio yangu sio hii fundi, umebadilisha redio.
Ina maana uniamini?
Nikikuona wewe akili yako haiko sawa. Na ndio maana mwanzo nimekwambia wewe una wasiwasi kwa sababu gani? Redio yangu hii sio redio yangu hii, fundi, hii sio redio yangu hii.
Sikia. Hii ndio redio yako na mimi ndo nimeifungua na kuitengeneza. Sababu kuna matatizo mengine hayajakamilika, ndio maana nikakwambia kuwa utoe pesa ili nikaongeze vifaa vingine nimalize.
Usisababishe mimi nikaonekana katika hichi kijiji mimi ni mtu mbaya sana. Umeona? Mimi mtu mzuri sana. Umeona? Nakuja kuchukua redio yangu unaniambia redio yangu hii hapa. Yaani kila rahisi unaniambia redio yangu hii hapa, cover lake hii hapa, cover lake hii hapa.
Na
Ukija kuangalia cover hii na hii hapa tofauti.
taratibu basi. Na mimi sitaki tufike mbali.
Alafu kila nikikuona unaonekana kwamba una wasiwasi sana.
Kwanza tengua kauli yako. Mimi sio tapeli. Mimi ni Kasongo, fundi wa kijiji. Fundi anayeaminika hapa kijijini. Ukipita huko mitaani, kila nyumba unaosikia kuna redio inasikika, basi fundi ni mimi.
Angalia hiyo. Sasa kama ni fundi ni wewe, unashindwa kutengeneza redio yangu hii.
Sasa sikia. Cha msingi tukamilishe redio yako. Toa pesa ninunue vifaa nikamilishe redio yako. La sivyo utaendelea kunilaumu.
Nilete vifaa au vifaa ni wewe? Mimi kati ya fundi ni nani?
Fundi ni mimi, lakini lazima uhudumie redio yako.
Sasa inaonekana wewe uko sawa, ndio maana unaonekana umechanganyikiwa changanyikiwa wewe. Labda sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tusikuze genge hapa. Umeona? Mimi ninakupa siku hizi mbili.
Mbili.
Siku ngapi fundi?
Mbili.
Siku mbili. Redio yangu hiyo imeshakamilika. La sivyo utaniona mimi mbaya. Utachukua takataka zote zinaondoka nazo.
Yaani inaelekea hata mke wako anapata tabu sana huko nyumbani kwako.
We maswala ya mwanamke na mimi na maswala ya mwanamke asikuingilie. Umenielewa wewe? Nataka redio yangu baada ya siku mbili. Nikirudi tu siulizi chochote. Nanyanyua meza naondoka nayo. Utaifuata kwa mwenyekiti.
Amina huyo. Mzuri vile vile. Amina, kama unavyojua nikikuona huwa na mimi moyo wangu napata amani.
Hata mimi Kasongo pia nilikukumbuka sana. Unajua siku nyingi sijakuona.
Ni kweli Amina, hata mimi huwa nakukumbuka. Hususan nikikumbuka kipindi kile tulivyokuwa shuleni. Tulikuwa tunafurahi, nikikutazama na uso wako mzuri. Lakini ona sasa.
Muda wote siwezi nikawa na furaha kwa sababu ya yule ambaye niko naye. Yaani ananitesa, ananiumiza, yaani sina namna, kiukweli nimeishiwa cha kufanya.
Ise, Amina, wewe ni mwanamke mrembo sana.
Hutaki kupigwa kuonesha uso wako namna hii, cheki alama hizi.
Najua Kasongo, lakini sina namna, ndio ishakuwa hivyo.
Usijali. Hiyo ndio tulizo lako.
Kwa hiyo itakuwaje? Kwanza kuna issue nilikuwa nataka nikwambie. Si unajua ile redio yangu? Unaifahamu au unaitika tu?
Napita mara nyingi napita naiona.
Redio yangu imeharibika, nahitaji unitengenezee.
Ah, basi ondoa shaka. Uko na fundi mkuu hapa.
Kwa hiyo lini?
Eh?
Lini?
Ah, muda wote unaopata nafasi niletee ofisini pale. Ndiyo Amina.
Nitaleta basi. Aya, mambo mengine.
Tamani hata niku
Eh? Kasongo watu.
bwana sio kwa mimi natamani hata.
Watu bwana.
Ndugu mwenyekiti, baada ya kikao wilayani nilifanikiwa kuonana na mhasibu na amenijuza kuhusiana na zile fedha za mradi wa maendeleo hapa kijijini.
Safi.
Ameniambia tayari zimetoka, zile fedha zipo tayari, ni sisi tu, mimi na wewe, kuamua zile fedha ziingie kwenye ujenzi wa zahanati au visima.
Mtendaji, kuwa na akili. Nimekuchagua wewe mtendaji wangu, najua unatumia akili, hodari, shupavu na mwadilifu. Hizo pesa lete hapa tugawane mimi na wewe nusu kwa nusu. Ala, hivi mtendaji, kuna mwanakijiji yoyote anajua hizi pesa eh? Hizi pesa za kwetu, sawa? Hizi pesa za kwetu, mimi na wewe. Wewe hutaki kustawi, utaki maisha mazuri, utaki upate mke mzuri au uongeze mke? Ala, namna gani mtendaji bwana? Ah, nafikiri umenielewa.
Hiyo redio lakini nahisi mbovu hiyo.
Hapana, wewe tu.
Nitatengeneza mwenyewe.
Kipeleke kwa fundi Kasongo.